Wakazi wa mji wa Busia wamesema mabomba matano ya kusambaza maji mjini yalizibwa wakati wa ujenzi wa eneo la kuegesha magari. Juhudi za kampuni ya maji ya Buwasco za kukarabati mabomba hayo ziligonga mwamba.
Ni mmoja wa wafanyabiashara wenzetu ambayo ni mwenye kampuni ambayo inaitwa Pramu. Mahali ambapo anafanyia biashara kuna jinsi ambavyo ameinterfere na zile pipes, main pipes ambazo zinatoa maji kule chini Suo River zikileta katika mji wa Busia.
Pramu yeye mwenyewe ndiye alibomoa pipe ya chini na akasiba na mawe yenye alikuwa anapanga hapo. Badala ya kufanya repair hakufanya hiyo repair. Alafu wameleta watu wa kutengeneza na bado anakataa.
Pia imedaiwa kuwa mfanyabiashara huyo alipuuza amri ya mahakama ya Busia ya kuruhusu kampuni ya maji kukarabati mabomba kwa gharama yake.
Na ikiwa kwamba ataendelea kupuuza, kwa sababu mimi naona ni kama kwamba hana utu vile ambayo kufanya vile anakaidi maagizo ya mahakama.
Tatizo la maji limesemekana kuchangia mlipuko wa homa za matumbo na kipindupindu, huku biashara ya hoteli ikiharibika.
Mimi mwenyewe napozungumza hivi ndio nimemaliza matibabu ya typhoid shindano 10 kwa sababu ya kutumia maji ambayo hayafai.
Na sasa mimi kama mfanyabiashara ya hoteli, saa hii natoa maji mahali penye naitwa OTP. Na watu wakikuja kwa hoteli, watu wengi sana wanataka maji kukunywa. Huwezi kula bila kunywa maji.
Kwa sasa wametoa makataa ya wiki moja kwa mfanyabiashara huyo kulegeza msimamo wake na kuruhusu kampuni ya maji kurekebisha mabomba hayo, la usivyo wataandaa maandamano.
Maandamano makubwa ambayo labda matokeo yake huenda yasiwe mazuri. Watu mamia maelfu ya watu kuumia. Hata yeye mwenyewe wafanyikazi wake ambao wanafanya hapo wanatumia hayo maji.
Lakini kama hata sikia mwito yetu kwa siku 5, wacha hata wiki, siku 5 tutabeba matawi.
Hata hivyo, usimamizi wa duka hilo ulidinda kuzungumzia swala hilo. Benjamin Wakoli, Runinga K24, kaunti ya Busia.